Kuelekea mechi ya Simba na Raja Casablanca pale uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba alikula goli 3-0. Raja Casablanca walikuwa na posti maneno ya Kiswahili kuelekea mechi hiyo, lakini Simba walikuwa wanawapa salamu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Raja Casablanca hawakuogopa na wao wakawa na posti maneno ya Kiswahili kwenye peji zao rasmi za Twitter. Na picha yao ya mwisho kuposti kuitania Simba ni hiyo hapo ambayo inatazama kutoka katika ukurasa wa Raja Casablanca. Wameposti picha ya huyo na kuandika Serengeti imepata mfalme mpya na yuko tayari kukamilisha ziara yake ya bara la Afrika. Na Simba sasa kuelekea mechi yao na Vipers kule Uganda, wameanza kutuma salamu kwa Vipers kwa kutumia maneno ambayo ya lugha kubwa huko Uganda. Kwanza Simba waliposti ramani ya Afrika Mashariki kwa eneo kubwa ikionyesha Uganda na kuposti maneno ya lugha maarufu huko Uganda ambayo inasomeka hivi: Emplomagamba ya Afrika eja mu Uganda okubulusanya. Lakini hawakuishia hapo. Mara baada ya Simba kuwasili kuivaa Vipers ya Uganda, wameandika hivi: tuliwano mu Uganda. Hii ni kauli na maneno ambayo anatumia Simba, na Raja Casablanca nao walikuwa wanatumia maneno ya Kiswahili, watu wakawa wanashangaa Kiswahili wanakijua wapi hawa Waarabu, ambapo Simba alikufa goli 3-0. Na Simba sasa wametumia mienendo ile ile ya Raja Casablanca kwa kutumia lugha maarufu huko Uganda, wakitumia salamu Vipers kama Raja walivyofanya, na Simba nao wamefanya hivyo hivyo. Je, kipi kitatokea? Ni swala la kusubiri na kuona. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.